Bana, leo ni siku nyingine nzuri sana mwanamichezo, tunakutana tena kwa ajili ya kuzungumza, lakini ni mechi ya ligi kuu ya kandanda Tanzania bara ambako leo hii wekundu wa Msimbazi Simba walikuwa na kibarua dhidi ya Singida Black Stars, mechi ya kibabe sana. Simba anaibuka na ushindi, lakini bao ambalo lilivutia zaidi ni goli ambalo amefunga Steven Desse Mukwala kipindi cha kwanza, bao kali mno akipita katikati ya mabeki wa timu ya Singida Black Stars na akavunja ule ukuta wa Berlin, akafunga bao kali, goalkeeper anakuja anapishana naye na mpira unajaa kambani. Endelea kusubscribe, kugusa alama kengele ili tusafiri wote kwa pamoja. Mchezo wa ligi kuu ya kandanda Tanzania bara ambao Simba leo walikuwa na hakika mechi ngumu sana kutokana na namna ambavyo wamecheza mechi zao na wamecheza pia mchezo wa fainali juzi wakitumia nishati ya kutosha, lakini leo wameonyesha ukomavu wao. Kocha Fadlu Davids ameweka kikosi chake kile kile cha fainali dhidi ya RS Berkane na amefanikiwa hasa kuonyesha umwamba wake. Wachezaji wameonyesha ukubwa wao katika mchezo wa leo, wakionyesha kutakata haswa, wakipressurize kipindi cha kwanza, wakitafuta goli la mapema, wakipambana kweli kweli, wakifika katika eneo la mwisho na dakika zile tu za mapema 15 za kwanza Simba alikuwa amekwisha potea mara tano, offside tano, kwa maana tayari alikuwa kuna jambo analifanya, tayari alikuwa na shot on target mbili kipindi cha kwanza akifanya yote hayo, kwa maana lengo lilikuwa ni kuhakikisha anapata matokeo ya haraka kama ambavyo Fadlu Davids mara zote amekuwa akifanya hivyo, kwamba lazima apambane kuhakikisha kipindi cha kwanza anapata matokeo, na kweli akafanikiwa kupata matokeo kipindi cha kwanza, bao kali la Desse Mukwala, huku pia Simba akiwa amekosa nafasi nyingi za wazi ambazo pengine tungezungumza mengi. Steven Desse Mukwala yeye na kipa alipata nafasi movement moja nje ya 18 anashindwa kumaliza shughuli, anapigwa kiatu, anatolewa kwenye njia. Lakini pia tuliona kazi nzuri kabisa ya Shomari Kapombe nje ya 18 anapaisha juu. Tunaona pia Joshua Budo Mutale naye alizama ndani ya box, anataka kufunga, anajigonga, lakini mwisho wa siku utaona namna ambavyo Simba ametengeneza nafasi nyingi ambazo zote zimekuwa na faida kwao. Singida Black Stars leo wamecheza mpira wao na of course quality ya wachezaji wao, wachezaji wa kigeni wengi wamecheza 11 leo, mmoja pekee ndio mchezaji wa kizawa ambaye ni Kelvin Nashon Naftali ambaye yeye ambaye nafasi ya kucheza kwa siku hii ya leo, na niseme tu kwamba hata yeye alipotoka alikuja akaingia pia mchezaji wa kigeni Damaro Kamara, kwa maana kuna namna ambavyo wao wamejidhatiti kuchezesha wachezaji wengi wa kigeni, na naweza nikasema kilichoathiri pengine Singida Black Stars leo ni pengine ni hali ya kutaka bonus. Waliahidiwa shilingi milioni 300 kama endapo angemfunga Simba aliahidiwa shilingi milioni 300 leo, na milioni 300 pengine angezikunja kibindoni. Kwa hiyo wamecheza wakiwa na pressure, wamekuwa na tempo ya hali ya juu kabisa, wamecheza wakiwa na wakatoka kwenye maelekezo pia ya kocha wao, kwa maana kila wakati wao wanatamani zaidi kufunga, lakini pia matukio mengi ambayo wamekuwa wakiyafanya mengine ni foul. Kamara anamvuta mtu shati, Damaro Kamara. Kuna wakati Jean Charles Ahoua, kuna movement moja ambayo alitengeneza, alikuwa anahitaji kwenda kupiga pasi ya mwisho kwa Desse Mukwala, akamkamata kabisa ile mng'ang'ania kweli kweli asipite. Kwa hiyo kuna namna ambavyo leo mechi ilikuwa ngumu, itakuwa ilichagizwa na pande zote mbili, kwa maana pia kuna watu walitia mkono pale ili mechi iwe ngumu sana, na of course wamecheza mechi tough, na ndio mechi ambazo Fadlu Davids mara zote anazipenda, kwa sababu mara zote Fadlu Davids anapokutana na mechi ngumu imekuwa ikimsaidia pia katika michuano ya kimataifa hadi kufika hatua ya fainali. Kwa hiyo kwa Fadlu Davids kwa sio shida, ndio maana leo utaona alianza na Kamara golini, akacheza na Kapombe kulia, kushoto akacheza na Zimbwe, mabeki wakati Chamou Karaboue na Shefondo, alafu viungo akacheza na Fabrice Ngoma na Yusuf Kagoma, alafu pale juu akacheza Mutale na Jean Charles Ahoua, alafu juu akamaliza Mpanzu, alafu mwisho akacheza Steven Desse Mukwala. Kwa hiyo utaona namna ambavyo kikosi chake kilikuwa kile kile, na kuna matukio kadhaa ambayo nimeyashuhudia katika mchezo wa leo. Kipindi cha pili kinaanza, Singida Black Stars kupitia kwa mchezaji wao Jonathan Sowah alipita katikati ya mabeki akawaacha kabisa mabeki wa Simba, kwa maana Chamou Karaboue pamoja na Che Fondoh Malone, anaingia ndani ya box anasukumwa. Kulikuwa na contact ambayo ilikuwa inapaswa kuwa penalty kwa upande wa Singida Black Stars, lakini mwamuzi Eli Sasi alikuwa mbali, mwamuzi msaidizi angepaswa kumsaidia zaidi, lakini hakuweza kumsaidia. Eli Sasi amefika pale akaona ilikuwa soft kwa upande wake pengine, lakini wakati huo tayari Jonathan Sowah alikuwa yuko chini. Kama ni kitu pale alikuwa na deserve kupatiwa penalty, kwa maana Singida Black Stars wangepata mkwaju wa penalty ambao ungeweza pengine kuwarejesha mchezoni au kuwasaidia katika kutafuta matokeo katika mchezo leo. Lakini pia hata baada ya mabadiliko pia walipata nafasi Of course ya kwanza, kipindi cha kwanza ndio walipata mkwaju wa penalti ambao mwamuzi alipaswa kupeleka kati, kwa maana ichezwe kama mkwaju wa penalti. Lakini pia kipindi cha pili tuliona pia kulikuwa tuna tukio pia ambapo alipigwa pia ndani ya box, ilikuwa inahitajika pia penalti. Kwa hiyo kuna kama penalti mbili hivi ambazo kama VAR ya Friji Bovu niliona kwa upande wa Singida Black Stars, na zote ni Jonathan Sowah, lakini mwamuzi hakuwa upande huo wa kuweza kutoa hiyo mikwaju ya penalti. Nilitoka kuongea leo asubuhi kwenye kipindi cha michezo nikasema kama kuna timu inastahili kupata penalti ipatiwe penalti, kama kuna timu inastahili wachezaji wakicheza rafu, kama ni kadi ya njano apate kadi ya njano, kama anahitaji kadi nyekundu apate kadi nyekundu. Hakuna haja ya kuweza kufanya mchezo kawa mgumu, kwa maana ukafanya double standard, kwa maana Simba labda kuna viashiria vya kupendelewa katika mechi. Ni kitu ambacho nilipiga marufuku mimi hasa kwa upande wa waamuzi, lakini unaona leo pia mambo mengi kadhaa yamejitokeza. Lakini tukija kuzungumzia mchezo wenyewe, mchezo ulikuwa mzuri kwa upande wa Simba kwa sababu ni timu pekee ambayo imetumia nishati kubwa sana katika michuano ya kimataifa na kuweza kupata matokeo mbele ya Singida Black Stars, timu ambayo ni ngumu sana kwa sasa, timu iliyosheheni nyota wengi kama kina Arthur Bada, na leo wamepanga kikosi chake full mkoko, tofauti na mechi dhidi ya Young Africans ambayo walipanga kikosi cha kawaida, kikosi cha tatu huko, cha tatu hadi cha nne huko, kwa maana hata sio kikosi cha pili. Leo Arthur Bada yuko ndani. Leo nani huyu Jonathan Sowah alikuwa ndani, Maruf Tchakei alikuwa ndani, Morris Chukwu alikuwa ndani, Sowah alikuwa ndani, na unaona pale Anton Tabia alikuwa ndani, alafu unaona pia pembeni Andy Kofi Siria alikuwa ndani, kushoto kule Ibrahimu Imoro alikuwa ndani. Baadaye unaona kabisa anaingia Kennedy Juma, lakini unaona pia anaingia Damaro Kamara. Kwa hiyo aliweka mkoko ambao kweli alikuwa anapambana na wana fainali wa kombe la shirikisho barani Afrika. Kwa hiyo alishindilia kweli kweli wachezaji, na hili niliwahi kuzungumza kwamba Singida Black Stars wana chembe chembe za uyanga uyanga, yani hawana wana hiyo. Kwa hiyo utaona mechi ambazo wanacheza na Young Africans wanalegeza, yani wanacheza tu kawaida kawaida, yani kama vile hakuna kitu ambacho kinafanyika, yani wanacheza tu kawaida ili mradi wasukume muda ufike, ndio utaona labda kikosi cha pili, kikosi cha tatu. Lakini wanapokutana na Simba wanaweka full mkoko na wakijua kwamba pengine wanaweza wakamfunga mnyama, lakini Simba mara zote amekuwa bora sana, hasa anapokutana na timu ngumu, amekuwa akionyesha ubora wake na amekuwa akifanikiwa katika hilo. Unaona pia leo aina ya wachezaji Simba walionao, wachezaji ambao wote wamepata nafasi ya kucheza. Baadaye Kibu Denis akaingia, tunaona ingawa bado Kibu Denis anaonekana bado hajawa kwenye ile momentum kama ambavyo amezoea kuwa, amekuwa miongoni mwa wachezaji wazuri sana, lakini this time around Kibu Denis amepoteza ubora wake, amepoteza umakini wake, na unaweza ukasema pengine alivyopata majeraha hajarudi kwa haraka mchezoni. Kwa hiyo hilo ni swala lingine ambalo Kibu Denis anapaswa kujirekebisha haraka sana, kujitafuta haraka sana, kwa sababu hivi ninavyozungumza Joshua Budo Mutale amejipata, yani ameshakaa kwenye level ya ushindani na mpaka sasa kocha anatamani kumtumia kila wakati. Leo Joshua Mutale amezima karibia dakika 70 kitu huko. Kwa hiyo utaona namna ambavyo amekuwa akijituma, umeona namna ambavyo anapiga pasi ya potezi, akipoteza mipira anakuwa haraka sana kwenda kuwaisha mipira ile, na mara zote amekuwa na faida zaidi kuongeza katika eneo la ushambuliaji, kuongeza kasi. Kwa hiyo Kibu Denis ameingia na bado kaona Simba akawa anafikiwa sana. Kwa hiyo kuna namna ambavyo mabadiliko yalivyofanyika tu, kuna shida ilikuwepo kwa sababu tuliona pia Deborah Fernandez Mavambo aliingia, kukawa kuna mianya zaidi. Singida Black Stars kipindi cha pili dakika kuanzia 70 hadi 80 hadi 90 wao wamekuwa wakitawala mchezo, wakifika sana kwenye lango la Simba, na hiyo ni changamoto ambayo Simba unaweza ukasema wanayo. Ndio maana siku hizi unaona wanapambana kupata goli mapema ili kujiweka sawa, kwa sababu kipindi cha pili Simba always huwa hawai bora, hasa kwenye ligi kuu. Kipindi cha pili mara nyingi Simba wamekuwa na mchezo wa kawaida na huwa hawavutii, na ndio maana unaona wanaforce sana kipindi cha kwanza kupata goli. Musa Kamara amelala mara kadhaa chini akionyesha kwamba ameumia, na pengine inawezekana kweli ameumia, lakini pia pengine inawezekana pia alikuwa na buy time kwa pressure ambayo Singida Black Stars walikuwa wanaipeleka kwao, na uliona hadi akaonyeshwa kadi ya njano kwa sababu ya kupoteza muda kwa tafsiri ya mwamuzi Eli Sasi kwa siku hii ya leo. Kwa hiyo kuna namna ambavyo mechi ilikuwa na tension, mechi ilikuwa tough sana. Niliona physicality ya mchezaji mmoja mmoja, niliona determination, niliona composure katika eneo la mwisho, hasa kwa upande wa Simba. Steve Desse Mukwala unaweza ukasifia goli lake la 13 kwenye ligi akipita katikati ya watu akafunga bao, lakini pia kuna namna ambavyo Shomari Kapombe tunaweza tukamdiscuss kwa namna hii. Shomari Kapombe Amekosa magoli mengi sana kusema kweli. Akiwa eneo la mwisho amekuwa akipata bahati sana kutokana na kasi alionayo, namna ambavyo anakuwa na accelerate, namna ambavyo anakuwa na overlap, lakini anachokikosa yeye Shomari Kapombe mara zote imekuwa ni kufinish, kwa maana kumaliza, na hii yote inasababishwa na kutokuwa mtulivu, hana composure katika eneo la mwisho. Mechi dhidi ya Al Masry kule ugenini, Ismaili alifanya hivyo pale katika uwanja wa Suez Canal. Amefanya pia juzi, tuliona hata mechi ya marejeano dhidi ya Al Masry katika uwanja wa Mkapa alifanya hivyo pia. Tumeona pia juzi kwenye mechi dhidi ya RS Berkane, yeye na kipa akapaisha. Leo pia kuna nafasi, chance nzuri sana, imetengenezewa pasi nzuri na Elie Mpanzu. Joshua Mutale alikuwa pale, ikapigwa pasi nzuri kabisa na mgonga Shomari Kapombe nje kidogo, ndani ya 18. Of course ni nje kidogo, lakini ndani kidogo, yani ni katikati ya mstari ule wa 18. Shomari Kapombe anakosa utulivu, anapaisha. Pengine pressure isingekuwa kubwa, pressure isingekuwa kubwa kwa sababu tumeona namna ambavyo amekuwa akikosa magoli. Simba angepata pengine magoli mawili matatu ya haraka haraka yangewasaidia zaidi. Na benchi la ufundi la Simba limekuwa kali sana. Tumeona kocha wa viungo, kocha wa fitness Raymond Baden pia naye ameonyesha leo kadi ya njano kutokana na kelele. Amekuwa akishout sana kwenye box lile, kwenye demarcation zone yake, amekuwa akitoa maelekezo kila wakati, lakini kwa kutoa maelekezo anajulikana ni kocha Fadlu Davids. Sasa yeye naye amekuwa akiingilia majukumu yote. Ni kwa nini hawataki kuona Simba wanapitia matatizo au wanapitia magumu au wanaonewa? Leonel Ateba tangu ameingia amegusa mpira mara mbili au mara tatu kisemo kweli, na unaweza ukasema ndio mchezaji pekee, mshambuliaji pekee kwa sasa kwa Simba ambaye amekuwa mzigo. Mwamba amekuwa mzito sana. Ni sawa amefunga goli 13, lakini kazi anayoifanya kwa sasa uwanjani haionekani. Ana receive mali, miguu yake haina nguvu. Unaweza ukasema ni mchezaji mwenye mwili mkubwa, lakini miguu yake haina nguvu. Kama kuna haja afanye mazoezi ya kukomaza misuli. Na kama mchezaji au mshambuliaji tegemeo, mshambuliaji kinara, amekuwa hafanyi majukumu yake vizuri. Yaani anapokea mipira lakini amekuwa akipoteza pasi, akipoteza mipira, anapoteza umakini Leonel Christian Ateba. Na nilitegemea kwa namna ambavyo Steven Desse Mukwala amecheza dakika nyingi, almost karibia dakika 80 huko, labda Ateba angeingia angeweza kupressurize, kupushi sana mashambulizi na kujaribu katika eneo la mwisho kufunga, lakini utaona anapata nafasi, anajigonga gonga, hana utulivu. Kuna ishara mbaya sana kwake na moshi mweusi unaweza ukawa unamfukia kwa sasa, kwa sababu inawezekana Fadlu Davids anawaza sasa hivi kupata washambuliaji kama ambavyo nimetoka kuripoti leo asubuhi kuhusiana na Celestin Ecua, nyota huyu ambaye ni nyota wa timu ya taifa ASEC no, ni nyota wa klabu ya ASEC Mimosas ambaye mpaka sasa ndio MVP kwa mujibu wa namna ambavyo alikuwa na namba bora sana kwenye ligi ya Ivory Coast kule, akiwa alifunga goli 13 akitoa assist 10 akihusika kwenye goli 23. Kwa hiyo mpaka sasa Simba anamtarget, lakini pia Simba anamtarget pia nyota mwingine Dennis Omedi kutokea pale Uganda. Kwa nini wanawaza hivyo? Wanatafuta clinical finisher, Mbweha katika eneo la mwisho, Mafok katika eneo la mwisho, Fox maana Mbweha ambaye akifika eneo la mwisho ana hatari kama Jonathan Sowah ambaye leo ametengeneza penalti mbili, lakini mwamuzi hakuwa katika eneo lao kusaidia au kuweza kupush hilo, kuweza kuweka katika eneo hilo la penalti. Unaweza ukasema kwamba kama ingetokea hivyo Simba leo angekuwa na hali ngumu kama wangepata penalti mbili zile Singida Black Stars. Kwa hiyo kama unakuwa na wachezaji alafu wana occupy space, hawakupi kile ambacho kocha anakihitaji, kwangu mimi inaweza ikawa hasara zaidi, kwa sababu mwisho wa siku lazima upate wachezaji ambao wana uwezo wa kuweza kuhakikisha wanakupatia matokeo katika kila hali. Mukwala alikuwa ni mchezaji ambaye ana work rate kubwa sana uwanjani. Msimu huu tayari ana goli 13 sawa na Leonel Ateba, ambaye Ateba amecheza mechi nyingi kuliko Mukwala na amekuwa na mchango mkubwa pia leo. Janja leo ametoa assist ya goli kwa Mukwala. Kwa hiyo ana assist yake ya 8 akiwa na goli zake 15, na yeye mpaka sasa hivi ndo amehusika kwenye idadi kubwa ya magoli. Kwa hiyo Jean Charles Ahoua ni mmoja wa wachezaji ambao unaweza ukasema msimu huu amekuwa kwenye peak performance, ingawa kuna nyakati anakera watu kutokana na namna ya kushindwa kuinvolve katika nafasi ambazo anapaswa kuzipata, na hii ni changamoto zaidi kwa upande wake. Na niseme tu kwamba imekuwa ni mechi ya maana sana, mechi nzuri sana, mechi ambayo imefanyika kwa kiwango kikubwa sana, na kwa upande wa Simba Sports Club wanaendelea kujiongezea point kutoka pointi 69 mara baada ya leo anafikisha pointi 72, na pointi 72 anakaa kileleni kwa Young Africans. Kwa Yanga kwa sasa kinachotokea wao wanapaswa kucheza mechi zake ili aweze kumsogelea kumfikia Simba.
Simba tayari anaongoza yuko pale kileleni akiwa na pointi zake 72, na hizo pointi 72 zinamfanya Simba sasa kuongeza wigo na pengine katika mechi zinazofuata ashinde zote, na tusubiri kuona Yanga mechi ambazo zimebaki atacheza na atashinda zote au atatoka sare. Sasa Yanga ikitokea ametoka sare, shughuli imekwisha, itakuwa imekula kwake. Kwa hiyo sasa hivi kinachotakiwa mnyama akomae, na kama kutakuwa kuna dalili ya pengine dabi kuchezwa, kama dabi itachezwa, basi unaweza ukasema pia Yanga pia ajiandae. Yanga anamkosa Stephane Aziz Ki nyota mwenye maamuzi, lakini pia Yanga hao wanakosa kocha mwenye mbinu kama Fadlu Davids, wanaye kocha wao huyu Miloud, ambaye Miloud kwangu mimi ni mdogo sana kwa Fadlu kimbinu. Kwa hiyo kila kitu ninachokizungumzia kwangu sasa hivi Simba nampa nafasi kubwa pengine kwenye hili ligi au kuchukua kombe la ligi kuu ya kandanda Tanzania bara kutokana na quality na ubora wa wachezaji alionao, lakini pia ubora wa benchi la ufundi la wekundu wa Msimbazi Simba na Fadlu Davids ambaye amekuwa bora sana msimu huu. Ameshinda mechi mbili dhidi ya Singida Black Stars yenye uyanga uyanga, yenye watu wa Yanga Yanga ambao wanaisupport milioni 300. Leo hii wachezaji wameenda kuikosa. Iliyopita ilikuwa ni milioni 100, walikosa Singida Black Stars. Leo pia wamekosa milioni 300, wamefungwa, wamekatwa mdomo, wamefanya wamekatwa mdomo na Simba Sports Club. Hao ndio Simba ambao wamefanya makubwa na tayari wana pointi zao 72 katika kilele cha ligi kuu. Shinda mechi zake zote, ametafuna mechi mfululizo mechi 5, na Simba mpaka sasa hivi ameshinda. Wanasema kwamba Simba na unbeaten mpaka sasa hivi 22. Kwa hiyo sio timu ya kawaida, imetoka kucheza mechi kubwa na bado imeshinda mechi kubwa dhidi ya Singida Black Stars. Endelea kusubscribe, gusa alama kengele. Baadaye baadaye nitaanza kuja na uchambuzi na tetesi za usajili ambazo zinaendelea kuvuma upande wa Msimbazi. Leo Nabi alikuwa jukwaani bwana.